Watu wa Mungu, nataka tufikie mahali tujiulize maswali haya. Yesu Kristo kuja kwake hapa duniani ni kuja kutuondoa kwenye hali ya umaskini, ni kuja kutufungua, ni kuja kutufanya tuone, ni kuja kututangazia mwaka wa Bwana na kutuweka kwenye ufalme wa milele. Sasa swali la kujiuliza kwamba kwa nini sasa umaskini, maumivu, vifungo, changamoto zinazidi kuwa ni sehemu ya maisha yetu? Kwa nini sisi tunazidi kuwa ni wahanga na wakati Mungu ameshatamka hayo maneno? Ndio maana ukisoma Isaya 61:1 anakuambia Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenituma kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia uhuru walioteswa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa hayo yote yanakuwa yanalenga Yesu Kristo kubadili maisha ya watu wengi. Na mimi nataka leo nikwambie kwamba toba, dhambi, ondoleo la dhambi lilitolewa na Yohana. Lakini ujio wa Yesu Kristo ambaye tunamwabudu sasa alikuja kwa neema ili sasa tusamehewe dhambi, tuokolewe, tuwe matajiri, tufanikiwe na tuache kufungwa na kuteswa hapa duniani. Maisha yako leo ukijua siri hii, hautokubali hata siku moja giza lizidi kutawala maisha yako. Muda mwingine utachanganyikiwa, hivi kwa nini nahubiriwa utajiri, nahubiriwa kufunguliwa, nahubiriwa mafanikio, nahubiriwa afya njema? Lakini mission ya Yesu Kristo ilikuwa ni hiyo. Ndio maana Petro alionyeshwa intro ya kutolewa kwenye hali ya kukosa samaki na kuandamwa na samaki. Maisha hapa duniani, ukijua kusudi la kuja kwa Yesu Kristo na jinsi alivyowaambia baada ya kusoma hilo neno mbele ya sinagogi, akasema hili neno limetimia, chuo hiki cha Isaya kimetimia. Watu wengi hawakumuelewa, wakaanza kumfukuza. Lakini nataka nikupe uhakika leo, lazima umaskini uondoke. Leo lazima kufungwa ufunguliwe. Leo lazima kila changamoto na matatizo yaondoke kwenye maisha yako. Leo ni mwaka wako wa kufanikiwa, mwaka wako wa kustawi, mwaka wako wa kubarikiwa, mwaka wako wa kuinuka, mwaka wako wa kuwa na kibali cha hali ya juu. Mateso uliopitia leo yameondoka, changamoto ulizopitia leo zimeondoka, vifungo ulivyopitia leo vimeondoka, umaskini uliopitia leo umeondoka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.